Wake kwenda kufanya watu duniani kuwa Wakristo, na Yesu hakuacha Wakristo duniani. Unanielewa? Yesu hakutuma wanafunzi kwenda kufanya watu wa Kristo, na Yesu hakuacha Wakristo duniani. Hapana. Na ndio tunasema somo yetu tunajifunza kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ile wanaongea kwa Kiingereza, na nilisikia watu wengi wamepitia masomo, lakini kwa bahati mbaya haifunzwe kulingana na neno. Kwa sababu wakati unachukua neno kwa Biblia pasipo kujua hiyo neno inatokana na lugha gani, unaweza kuitafsiri hiyo neno kabisa kinyume na makusudi ya Biblia. Mfano, kwa Biblia kuna neno adoption. Si watu wana adopt, si ndio? Kuadopt leo kidunia ni kusema, tuseme mimi sizae na mke wangu, tunaamua kwenda kuchukua mtoto na watoto. Lakini kwa Biblia haiko hivyo. Biblia haitafsiri hivyo kabisa. Neno adoption, Mwisraeli alipokuwa anazaa mtoto, wakati Miriamu na Yusufu walimpata Yesu yote, wanampeleka hekaluni baada ya siku 8. Wanaenda kumtangaza hekaluni, wanafanya kitu inaitwa dedication, kumweka wakfu. Wamepata kitoto kichanga kimepatikana kwa hiyo familia. Lakini huyu mtoto mchanga atakapotimiza miaka 30, inategemea na ukubwa wa familia. Kama ni familia tajiri wanachinja ng'ombe. Kama familia wastani wanachinja kondoo, mbuzi. Na kama familia ya chini kama ile Yesu alizaliwa nayo wanapeleka njiwa. Na ndio maana Yesu dedication yake ilifanywa na njiwa, kwa sababu ametokana na familia ya chini. Lakini wanaita majirani na watu wote, wanaandaa sherehe kubwa, wanakuja kumtangaza, kumtoa mtoto kumpeleka mwana. Ndio inaitwa kitu adoption. Kwa hivyo kumtoa mtoto yako kuwa kitoto na kumtangaza kuwa mtu ndio kuadopt, si kuchukua mtoto wa mtu mwingine. Sasa unapoanza kufundisha na Yesu, Mungu alikuwa kutuadopt. Si kwamba sisi tulikuwa watoto wa shetani, ni shetani tu alitunyang'anya, ndio akakuja kuturudisha na tutangaza kuwa nani? Wana. Sasa neno tulisoma andiko yetu mama katika kitabu ya Marko 10:46. Tulisema kila mahali Yesu anatembea, anatembea na vikundi mbili. Kikundi ya kwanza wanafunzi, kikundi ya pili mkutano mkubwa. Tukasema wanafunzi ndio walikuwa wengi, maelfu 20, 25. Lakini mkutano mkuu, wanafunzi ndio walikuwa wachache. Mkutano mkubwa ndio walikuwa maelfu na maelfu, na wanafunzi walikuwa 120. Tukasema mkutano mkubwa ni watu walimfuata Yesu. Unakumbuka siku moja anawafundisha, anawalisha watu 5,000. Na nilikwambia ukisikia Biblia inalisha Yesu alilisha watu 5,000 ni uongo. Yesu hajawahi kulisha watu 5,000. Nikwambia vile sisi tunahesabu watu, na ndio maana kwa kufundisha Biblia vizuri unahitaji kujua historia ya Biblia, jiografia ya Biblia, mazingira ya Biblia, ndio utakuja kuitafsiri vizuri kiroho. Lakini kama hujui mambo yote utachanganya vitu vingi. Wakati wa Yesu wa Israeli, ukisikia Yesu analisha watu, Biblia inasema pale amelisha watu 5,000 wazima, ndio Biblia inasema. Na watu wazima Israeli ni kina nani? Si wanawake. Waisraeli hawakuwa na hesabu wanawake. Na mikutano yote ya Mungu wanawake wanakuwa wengi kushinda wanaume. Wako angalia chini. Hawakuhesabu wanawake wote walikuwa. Namba 2, wanaume wazima ni watu gani? Kuanzia mwaka 30 kwenda juu ndio wanaume watu wazima. 29 kushuka chini ni watoto wadogo, wadogo hawahesabu. Sasa ingekuwa mkutano leo ya Yesu hapa, tungesema tuhesabu na iandikwe kwa magazeti. Tungesimamisha mikono juu, tusimamishe watu mwaka 30 kwenda juu, wanaume peke yake. Wangeandika Yesu alikuwa na mkutano Mapinga leo, ilikuwa mkutano ya watu 7 peke yake. Sasa ukisikia alilisha watu 25,000, 5,000, jua alilisha watu elfu ishirini na ngapi? Na tano, kwa sababu wanawake walikuwa double na vijana ndio wanakuwa wengi kwa mikutano ya nani?
Ya Mungu. Sasa baada ya kuwalisha watu 25,000, unajua watu wanataka kando ya miujiza, lakini alikuwa mhubiri mwenyewe, ukisikia njaa unapata chakula. Sasa wakaona ni kila kitu, na ndio maana walipenda kumfanya mfalme. Sasa akawapotea tu kimazingira, hawajua amepotelea wapi. Wakamtafuta kila mahali, kisha wakachukua mitumbu wakavuka ziwa Nazareti, wakaenda kumpata ngambo ya pili. Na walipompata ngambo ya pili, wakamwambia, Bwana, tumekutafuta kila mahali. Kama vile Wakristo wanaenda Mbeya, wanaenda Nigeria, wanaenda wapi huko wanatafuta maneno ya Mungu. Ukifikiri ukiwa mjinga unafikiri wanatafuta maneno ya nani? Ya Mungu. Lakini kiukweli wale wako wanahangaika na watafuti maneno ya Mungu. Akamwambia, Bwana, tumekutafuta kila mahali, hatukukuona. Unajua ingekuwa watumishi wa leo ni haleluya, iko na upako, njoo watu wanamfuata. Lakini Yesu havutiwi na watu, hashawishiki. Akamwambia, hamkunitafuta kwa sababu ya ufalme, lakini mlitafuta kwa sababu mlikula mikate na mkafanya nini? Kwa hiyo mkutano mkubwa walimfuata Yesu kwa faida ya vitu ya kimwili, apate mume, yeye na story yake na Yesu ifanye nini? Iishe. Apate kazi, yeye na story yake na Yesu ifanye nini? Na ndio ukiwaona hapa, ukiona mtu anapatikana kwa ibada kila wakati, nafikiri nitagusia. Ukiona mtu anapatikana ibada katikati ya wiki, wakati mwingine semina, maombi, mafungo hajapata, subiri saa atapata. Ndio sasa utajua Mkristo akishabarikiwa. Kama hajabarikiwa tujue kwa Mkristo. Unapatikana tu kwa sababu hujapata kile unataka. Ukishapata kile unataka, ndio tutajua uko Mkristo. Sasa mnanifuata tu kwa sababu ya mikate. Mnanifuata kwa sababu kusudi mpate waume. Mnanifuata kusudi mpate watoto. Nakumbuka dada moja iliniuma sana mwaka 91. Tulienda kufanya door to door. Tukabisha kwa geti kubwa. Naambia kuna kutrain wahubiri kufundisha maskini, kuna kutrain wahubiri kufundisha watu wastani, na kuna train wahubiri jinsi ya kwenda kuhubiria matajiri. Inahitaji ni injili tofauti haifanani. Sasa tuliamua hiyo siku twende kwa mtaa ya matajiri.
Naomba beteli uendelee kuona.
Kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji watu wa aina zote.
Rekodi kidogo afu nitagonga. Maliza kumalizia.
Haihitaji kuwa ni kanisa ya watu maskini tu, ni mbaya.
Rekodi.
Haihitaji tu kuwa pia kanisa ya matajiri tu, ni mbaya. Haihitaji tu kuwa kanisa ya watu wa mjini tu, ni mbaya. Haihitaji tu kuwa kanisa ya watu wamesoma tu. Kanisa inabeba watu wote, mchanganyiko. Na ndio inakuwa baraka kwa maisha ya watu wote. Sasa tulienda nyumba kwa nyumba kuhubiri, tukabisha kwa geti. Tunapoenda nyumba kwa nyumba kuhubiri manyumba ya matajiri, kitu ya kwanza mhubiri hahitaji kuwa na kibibilia kikubwa. Kwa sababu wakikufungulia geti tu wanajua uko mhubiri, hawatakuruhusu uingie, watakataa. Kuna nini? Kitu ya pili, vaa kae kanguo kako kazuri kenye haujawahi kuvaa. Oga, nyoa nywele, paka kamarashi. Sisi tunanunulia, ukifika pale kwa ofisi ya mwenyewe, huko marashi ya wafanyakazi wa kike. Tunanunua marashi, tunanunua mafuta kwa ajili ya watumishi. Basi tulibisha mlango, tukaona dada Afcast ametokea kama miss kazuri, dada kazuri chotara. Akasema, ile alifungua tu mlango, unaona magari vile inajaa. Sasa leo hapa tunachapa injili ya kawaida. Mama, shida yenu nini? Tulikuwa wawili, mimi na mwingine yuko kwa mkanda ya Solomon kubwa, mtu mfupi mnono, anavaa kanzu Daudi akasema ilikuwa kijana baba ni mzee. Huyo ni pastor huyo, nashangaa vile anaingia kwa mkanda wa waimbaji. Mimi siwezi ingia kwa mkanda wa mwimbaji. Niko na nini? Sasa tulienda naye, ndio alikuwa msaidizi wangu. Akasema shida yenu ni nini? Sasa sisi ni watumishi wa Mungu. Sasa mnataka nini? Sasa tunakuja kuongea na wewe. Akasema kama kuna watu wanachukia duniani kupita watu wote, ni watu wanaitwa watumishi wa Mungu. Naambia unawachukia juu ya nini? Akasema nachukia watumishi wa Mungu kwa sababu jinsi maisha ni ya shida niko napitia. Kama Mungu angekuwa ananipenda singekuwa na maisha mabaya kama haya. Sasa kama Mungu ndio mimi mnatumikia, kwa hivyo nachukia Mungu na nawachukia nyinyi.
Tukaangalia kote, magari imejaa. Sasa jamaa, tungekuwa hata kama yeye. Kuna watu wana shida. Sema shida yako iko nini? Mungu anakuchukia. Sema angalia, mimi kwa wakati ile ilikuwa wakati wa utawala wa Mobutu, kulikuwa shirika moja peke yake ya bima ya magari, bima ya afya ni moja. Mume wake ndio alikuwa kwa hiyo mkoa mkubwa wa shirika ya nini ya bima, ni ya serikali. Alimuoa msichana mzuri, wana gari karibu 12 ya kutembelea, si ya biashara. Lakini tangu waoane miaka 12 hawazai. Na ilipofika mwaka 10 familia ya msichana katia ya mwanaume katia pressure kijana wao. Sasa mali yote itawasaidia na nini? Mke azae. Kwa hivyo akatafuta kasichana kengine. Alipopenda kasichana kakajua tatizo ya kuwa na kumpenda ni mke wake wa nyumba afanye nini? Azae. Akabeba mimba haraka. Siku tu mwanamke alijifungua huyo binti mtoto msichana, Bwana akaama mara moja. Isipokuwa hapa kunatumwa tu hela ya matumizi, kunatumwa kila kitu, lakini mume afanyake tena nini? Sasa ndio sisi tumetokea. Ndio kwa hivyo yeye anachukia Mungu kwa sababu mume wake amechukuliwa na Mungu ameshindwa kuzungumza. Aliposema hivi niliwaambia Injili hapana kwenda kutayarisha maandiko, sema naenda kufanya leo kuhubiri, tahubiri Mathayo, tahubiri, hautapata hata mtu mmoja. Injili inatokana na story mtu anakuletea. Injili inatokana na kitu kile unamkuta mtu akifanya. Yesu alipokuta watu wanavua samaki, Injili ilianza kwa kuvua nini? Samaki. Yesu alikuta mwanamke Msamaria anashota maji, Injili inaanza kwa kushota nini? Maji. Alipotuambia sababu ya yeye kumchukia Mungu kwa sababu mume wake ametoka, tukamwambia ndio sababu ina sisi tunakuja. Ndio maana Mungu anatutuma hapa kusudi hiyo matatizo ipate nini? Suluhisho. Mume wako arudie, mpate kuzala. Ndio maana Mungu ametutuma hapa, lakini wewe uturuhusu tu tuingie ndani. Basi tulipomshawishi, mshawishi, mshawishi, mwisho akakubali tuingie ndani. Ilikuwa makosa ya Bwana. Alipoingia ndani tukaanza kumchukulia kwa hiyo matatizo. Tunaanza mwisho wa kwanza alikuwa na tatizo hii, mtu wa pili alikuwa na tatizo hii, mtu wa tatu alikuwa na tatizo hii, mtu wa nne, mwisho ya siku akakubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na nini.
Amen.
Tukachapa makofi. Ilikuwa Ijumaa. Jumapili, angalia kupata samaki nono. Fungo yao ya 10 inaweza kufanya mambo mengi kanisani.
Amina.
Inaweza kulipa wafanyakazi wengi. Kwa sababu ile kanisa nilikuwa na wafanyakazi 47. Kwa hiyo tunahitaji pesa ya kulipa watendaji. Kwa kuwapata hawa watu ni baraka. Jumapili alikuja na gari yake, jeep kubwa, akakuja kanisani Jumapili. Sasa haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Jumatatu alienda kuemea kwa soko, soko kubwa. Alipopaki gari geti kubwa, anataka kuingia kwa geti, anakutana na mume wake, wanatoka na ule mchepuko wake na wao kuemea kwa soko, na gari iko nabeba mtoto. Mume wake alipomuona, amwambia, unakuwa mrembo namna gani? Unarudia kijana. Akafikiria na mkejeli. Mwanamke akapita na hasira, kaingia sokoni, akaemea vitu vyake, akarudia nyumbani. Saa 2 ya usiku mume wake alikuja na gari, akarudia kwake na ndoa ikapona.
Amen.
Akatuambia mume wangu amerudia. Tukashukuru. Jumapili wakaja kanisani tukaichapa injili. Bwana naye akaamua kuokoka. Baada ya mwezi mmoja dada alipata ujauzito, tukapiga makofi.
Amen.
Na alipokuwa anakuja sasa ni mchungaji, lakini mimi pia ndio daktari kule kuu. Anapokuja tunapima, unajua matajiri wana scan. Baada ya miezi 3 tukaanza kuscan, katoto kavulana. Sasa haleluya. Ilikuwa baraka. Ibada ya asubuhi dada alipatikana, semina alipatikana, mkesha alipatikana, kila kitu alipatikana, mpaka siku alijifungua ndio kila kitu ilichange. Alipojifungua Kongo wanawake hawakunywi supu. Mimi nimemzalisha mke wangu mtoto wa kwanza. Tuna watoto 4, nimemzalisha watoto 3. Na ni wa 4 sikuwepo, nilikuwa South Africa na yalizaa Arusha.
Nimemzalisha mke wangu mtoto wa kwanza Nairobi. Alijifungua Ijumaa katikati ya usiku. Na Jumapili tukaenda na mama kanisani, hakuna shida yoyote. Kongo wanawake hawakunywa supu. No. Lakini siwakataze huku mkunywe supu, muendelee kunywa supu. Sasa huyu dada alijifungua Alhamisi. Kwa Jumapili tulikuwa namsubiri aje kanisani tumwaibishe shetani na kumshukuru nani? Mungu. Hii ndoa imefanya nini? Imepona. Jumapili hakutokea. Tukasema ni maringo ya matajiri. Unajua hata maskini akiwa hata na kichwa inauma hutajua kama ana kichwa inauma. Tajiri hata kwa mbali tu kila mtu anajua kama yuko nasumbuliwa na nini. Tukasubiri Jumapili atokee. Tukasema ni matajiri. Katikati ya wiki hatuwaone. Jumapili inakuja watokee. Katikati ya wiki hatuwaone. Jumapili inakuja watokee. Katikati ya wiki hatuwaone. Jumapili inakuja. Ilipofika mwezi mmoja tukaona serious. Ikabidi kama mchungaji, kwa sababu mchungaji ana kazi tatu. Hauwezi kuwa mchungaji kama una kazi tatu. Kazi ya kwanza nikwambia, kazi ndio inampatia mtu jina. Hapana kuwa na jina bila kazi, itakuumiza. Kazi ya kwanza ya mchungaji lazima awe na kondoo. Hauwezi kuwa mchungaji bila kondoo. Ni makosa. Na kama una hiyo jina toa kabisa, itakuharibu. Hautakubali kunyenyekea, hautakubali kushuka. Anza kutafuta kondoo watatu, kondoo watatu, kondoo wanne. Ukifikisha 10, upende usipende, watu watakuita mchungaji. Kwa sababu kazi ndio inampatia mtu jina. Hapana kuwa na jina bila na kazi. Sasa huyu alikuwa tayari kondoo wetu. Lakini kazi ya pili ya mchungaji kulisha kondoo. Sasa tuna mwezi mzima hakuli na tunaogopa atapata kwashiorkor. Na kazi ya tatu ya mchungaji kuchunga kondoo. Sasa hatumuone, ilibidi twende tumtafute. Tukamwendea. Tulifika asubuhi saa 3. Tukapokelewa na mbwembwe. Na tulipokelewa na mbwembwe tukafanya Kikongo na Kitanzania, lakini tungefanya Kikenya ingetusaidia. Unajua Kitanzania na Kikongo nisema nataka kumwambia niko na haja unipatie kalamu, nampigia simu. Bwana Yesu asifiwe. Amin. Habari yenu? Nzuri. Watoto, washemeji. Bali niende straight kumwambia niko na haja ya shindano. Na mpaka unajikuta unasahau kitu ulitaka kufanya nini. Hiyo ni Kikongo na Kitanzania. Lakini ni lugha nzuri kama story itakuja baada ya kumwambia mtu kile ulikuwa na haja ya kumwambia. Nakuja hapa kwa sababu hii na hii. Mkishamaliza ndio muingie kwa story. Kwa sababu unaweza kupoteza siku mzima pale na mwisho wa siku unakuja kumwambia kile ulitaka hana kitu. Unapoteza wakati. Uko nani leo? Sasa tukafika, tukapokelewa na mbwembwe, tukaanza kitoto kizuri, mama afya mzuri, kila kitu mzuri. Wakati kama tu tatizo ya Yesu, tatizo ya kina Musa, tatizo ya Elisha, tatizo ya Elia, wakatengeneza mayai, wakatengeneza kakuku, wakatuletea. Sio tatizo yangu mimi, si mimi. Hii makuku natoka kula kuku hapa, lakini si mimi ndo nilianza. Elia, Musa, Elia, wale wote wakienda mahali pote makuku tunapata marehemu. Sasa tukanywa chai, mayai, kuku. Tulipomaliza kula ndio tukasema, na tunakusubiri kanisani tuwe kumwaibisha shetani. Dada wa watu alikuwa open, hakupenda kwenda kushoto ni kulia. Akasema kama mimi nilikuwa nakuja kanisani, nilikuwa nataka ndoa yangu ipone na nilikuwa nataka nipate mtoto. Sasa ndoa yangu tayari imepona na tayari nina mtoto, siwezi kuja tena ka tukajua ni mtu wa mkutano. Nakwambia tulishawishi dada kwa kila njia, alikataa. Tulitumia maandiko na maarifa ya kila njia, alikataa. Nilianza kusema nitapike mayai na kula maleki makosa, maana sikuhitaji kula mayai. Tulitoka pale tumechoka, na ndio kikundi ya kwanza ilipata. Lakini baada ya miezi tulimuona na jeep yake kwa gari, tulikuwa kwa ofisi ya kanisa. Si kazi ya Mungu tunafanya kama kazi ya serikali, zaidi ya kazi ya serikali. Napatikana kila siku ofisini saa 1, na kunywa chai kwa ofisi ya kanisa, na kula lunch kwa ofisi ya kazi ya Mungu, jioni ndio nakula kwangu, na hii ni kila siku. Kazi yenyewe inatumikwa mara moja kwa wiki.
Haiwezi kufananishwa na kazi inayotumikwa kila hata wakupatie wewe bilioni 1, wanipe mili milioni 1, eka supermarket yako pale ya bilioni 1, na mimi naweka supermarket yangu hapa ya milioni 1. Wewe kwenda ifungua Jumapili peke yake, na mimi nafungua kila siku. Baada ya miaka 5 mimi tajiri yako inaomba. Na ndio makanisa ya watu wa dunia inafungua kila siku, baa inafungua kila siku. Lakini hawa watu wa Mungu wanakuja kanisani Jumapili. Mchungaji ataonekana tena Jumapili. No, baba shusha, baba pandua. Mungu asema mjinga. Kazi ndiyo ifanye kila wakati, haiwezi enda mahali popote. Sasa hawa ni watu wa mkutano. Alikuja baada ya miezi 2, anapaki gari bila utaratibu, bio anapanda kwa ofisi, iko nalia, mtoto amekufa. Lakini hiyo somo naifundisha kanuni ya uponyaji, siingie kwa. Kikundi ya kwanza Yesu anatembea nao ni mkutano mkubwa, na hawa ndio wengi na wanabadilisha makanisa watulie. Akija hapa anaombea wiki 2 haipatikani, anahamia ingine kanisa. Yuko anatafuta jibu ya matatizo yake, hana haja ufalme wa nani? Wa Mungu. Anataka ndoa yake ipone, biashara yake ipone, uchumi yake ipone. Hiyo ndio problem, target yake kubwa nini? Nini? Mkutano mkubwa. Lakini si wewe. Hapa kuna watu wa mkutano. Kanisa yetu ya Nairobi kuna watu wa mkutano. Unaona wewe sio. Sema si mimi.
Si mimi.
Sema si mimi. Lakini kikundi ya pili Yesu anafuatwa nayo, tulisema wanafunzi wake. Na tukasema neno mwanafunzi inatokana na lugha ya Kiyunani. Wayunani wanaita mwanafunzi disciple. Waingereza wanaita disciple. Wafaransa wanaita disciple. Maana yake kwa Kiswahili, na ndio amri ya Yesu. Nakwambia Yesu hakuja kufanya watu wa Kristo. Yesu alikuja kufanya watu wanafunzi. Na neno mwanafunzi kwa Kiswahili maana yake ni mtu anayeiga tabia ya mtu mwingine. Tuseme kama unataka kuwa mwanafunzi wa Dr. Frank, unajua wahubiri wengi wanaruka na wanashout. Uko unanielewa? Ni sawa, kila mtu anafanya kulingana na vile Mungu alifanya nini? Amemwita. Sasa kama unataka kuwa mwanafunzi wa Dr. Frank, utaacha kushout, utaacha kuruka, utaanza kwenda pole pole, naongea pole pole. Hata ukitaka kushtuka unaruka sasa, hapana hapana, mimi ni mwanafunzi wa nani? Wa Dr. Frank. Na itakuchukua muda kwa sababu umezoea kushout. Inaweza kuchukua hata mwaka 2 huko unapambana, unaacha, unasahau, lakini mwisho wa siku unaanza kuhubiri vile Dr. Frank anafanya nini? Anahubiri. Sasa kama Yesu, amri ya Yesu ilikuwa anawaambia wanafunzi wake, nendeni duniani kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo tuibadilishe sasa kwa Kiswahili hapa. Kwa hiyo Yesu aliambia wanafunzi wake waende Marekani, wakwende Ulaya, wakuje bara la Afrika, waende Asia, waende Australia, New Zealand na Oceania, kuwabadilisha watu wote tabia zao na wachukue tabia ya nani? Ya Yesu. Tukasema kwa nini Yesu akuwe dikteta mkubwa kiasi kama? Kwa sababu kila mtu tabia yake ni nzuri. Na ndio maana inahitaji hekima kubwa kwa kuweza kumrekebisha mtu tabia, kwa sababu kila mtu anaona tabia yake ndio iko sawa. Na kwa nini Yesu aanze kwa sababu sisi tuachane na tabia zetu zote na tuanze kuchukua tabia yake? Nilikwambia kabla ya Yesu kuja duniani, Yesu na sisi ni tofauti. Sisi tulizaliwa, lakini Yesu alikuja. Biblia inasema tu alivaa mwili. Na nilikwambia roho inapovaa mwili inaitwa body theophany, mwili kwa shughuli maalum. Mungu ni roho, na si Mungu peke yake ni roho. Shetani ni roho, na si shetani peke yake ni roho. Malaika ni roho, na si peke yake malaika ni roho. Mapepo ni roho. Na roho ni mtu ana sifa tatu: hana mwili, hana damu na hana mifupa. Na ndio maana shetani hakuweke na mapembe. Mapembe ni vitu iko na mwili. Spirit. Yesu alipofufuka wakafikiri Yesu ni roho. Wanafunzi wake anawatokea kwa nyumba, wanajifunga, wanashangaa milango inafungwa, madirisha inafungwa, lakini ametokea katikati. Wanafunzi wakafikiri ni roho. Yesu akamwambia, kumbe nyinyi niko na nyinyi kwa mambo ya kiroho miaka 3 na miezi 6, lakini hamjui roho. Najua makanisa ya kiroho wako makanisa ya kiroho, lakini ukiwauliza habari ya roho hawajui roho. Najua kila kitu wanamsingizia ni roho. Makanisa ya kiroho lakini hawajui roho. Na ni nadra sana ukute makanisa ya kiroho inafundisha kuhusu habari ya nani?
Roho Mtakatifu ni nadra. Akamwambia kumbe mtu wake roho. Roho hana mwili. Vile mmemwona, akamwambia mniangalie. Angalia mahali walichoma, walipiga msumari. Angalia mahali walichoma mkuki. Roho haina mwili. Roho haina damu. Roho hana mifupa, ni mtu anaishi mwenyewe afanye nini? Aonekane. Kwa hiyo tukiongelea mambo ya kiroho hakuhitajika mambo ya vitambaa ni vitu ya kimwili. Maji ni vitu ya kimwili. Sasa unapopewa maji hujapewa vitu ya kiroho, unapewa vitu ya kimwili. Mpaka wanainunua maji yenyewe. Wanatembea wengine. Naona kuna mwingine alipewa Arusha. Kila asubuhi kabla hajatoka kitambaa anapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uganga. Sasa unisikilize vizuri. Ndio nifuate. Nikwambia mwalimu ana shughuli tatu. Kufundisha watu kweli, lakini kuvunja mafundisho ya uongo. Si mafundisho. Lakini uko na toa elimu potofu. Yenyewe haiko sawa na Biblia. Sasa Biblia inasema hivi. Sasa kumbe na mjue roho. Roho hana mwili, hana damu na hana mifupa, na sisi tunahitaji kujua habari ya roho. Sisi ni kanisa ya nini? Ya kiroho. Tunahitaji kujua kabisa vitu ya kiroho ni hii, vitu ya kiroho ni hii, hii ni vitu ya kimwili, hii vitu ya kiroho. Uko na neno, mhubiri akianza kuwekea mikono kwa tumbo mwanamke ni vitu ya kimwili, kwa sababu mikono haiponyi, ni roho anaponya. Na nakwambia dada, ukishaona tu mtumishi wa Mungu akuwekea mkono kwa tumbo, wanawake wanavumilia mambo mingi. Mwambie baba, toa pole pole, toa. Haitasaidia. Naanza kusikia moto, mwambie niko nasikia moto, toa. Hiyo si vitu ya kiroho, ni vitu ya kimwili. Unisikilize. Unifuate. Na unisikie sasa. Sasa kama nirudie, niende mbio, niruke mambo. Kama wanafunzi walimfuata Yesu, waachane na tabia zao, wachukue tabia ya Yesu. Ilihitaji wajue Yesu ana tabia gani. Na Yesu alikuwa na tabia tano. Nakwambia, lakini Yesu alivaa tu mwili. Na ndio hakuna siku Yesu alikosea kumuita Mariamu mama yake. Alikuwa anamuita mwanamke. Ni Biblia ya Kiswahili imebadilisha maneno mingi. Soma Biblia ya Kiingereza. Hakuna mahali Yesu alimuita Mariamu mama. Alikuwa anamwambia woman. Kwa Kifaransa femme. Na ukiita mama yako mwanamke lazima jioni waweke kikao wakuulize kuna matatizo gani yanaendelea kati ya nyumba. Yesu hakuzaliwa, neno ilivaa mwili. Aliumba Mariamu ni Yesu. Sasa alitoka mbinguni na mission. Waliangalia kabla hajatoka mbinguni. Sisi hatukutoka mbinguni, tulizaliwa, lakini yeye alitoka mbinguni. Na kabla hajatoka mbinguni, nakwambia Yesu ana jina 32. Jina ya kutukomboa ndio jina ilituokoa ni Yesu. Lakini jina kubwa ya Yesu kupita majina yote, Yohana 1:1. Mwanzo. Kule mwanzo alikuwa kwa neno. Na neno alikuwa mkubwa kwa Mungu. Na neno alikuwa pamoja na Mungu. Na neno alikuwa Mungu. Jina la kwanza ya Yesu kupita jina yote anaitwa neno. Na Biblia inasema na kila kitu kiliumbwa kwa neno. Kwa hiyo Mariamu aliumbwa na nani? Na neno. Na neno ikavaa mwili. Na hiyo mwili ikapewa jina yake Yesu. Body theophany. Sasa waliangalia kule mbinguni akiwa neno kabla hajakuja hapa duniani akiitwa Yesu. Walijaribu kuangalia tabia wa Marekani, wakaangalia tabia wa Afrika, wakaangalia tabia ya watu wa Asia, Europa, Oceania, New Zealand na Australia. Wakaona tabia zetu haziturahisishe sisi kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Ndio Mungu akaona aamue avae mwili, ashuke duniani, kwa sababu Mungu anaheshimu kanuni.
Katika ulimwengu wa kibinadamu roho hawezi pia kuivamia, lazima itafute mtu kusudi ifanye shughuli. Sasa akaamua kuvaa mwili ashuke hapa duniani kutuletea tabia ya wapi? Ya mbinguni. Lakini nilikwambia wahubiri makosa yao kubwa sana, wanashindwa kutofautisha tabia na umbo. Unaona? Kwangu Nairobi hapa sina shida, lakini Nairobi nina shida. Hata kale kanyumba kangu kadogo ka South Africa ninayo shida. Ukifika usiku hapa na sina shida. Nairobi ikifika usiku au South Africa, si mimi nafunga mlango. Na si kwamba sipende kufunga mlango. Napenda kufunga mlango. Unajua nchi inayosifiwa na wakora Afrika nzima kupita manchi yote ni South Africa. Wezi ni wengi. Sasa milango inawekwa ya kifunguo ya chini, kifunguo ya nini? Ya juu. Sasa usiku tukiwa nataka kulala na mama hata Nairobi, napenda kufunga mlango. Lakini mwisho wa siku naambia mama funga mlango. Najua kwa nini? Kwa sababu ya juu iko juu sana na mimi siko mrefu. Na kama mama atatangulia kulala, kwa mimi kufunga lazima nitafute ngazi au nitie kiti ndio nifanye. Kuna wakati hata nilijaribu kufanya maombi nikuwe mrefu. Inakataa. Na mara mingi nasikiaka wale watu maisha yao ingali chini zaidi hapa Dar es Salaam. Unaona? Mtu hana gari yake binafsi. Daladala. Tena daladala ya Dar es Salaam haina adabu. Daladala ya Kenya iko na adabu. Na daladala ya Dar es Salaam haijai. Ni watu viti imejaa, watu wanaendelea kufanya nini? Kuongezeka, haina adabu. Sasa kwa bahati mbaya uko mrefu sana unaingia. Viti yote lijaa. Sasa hapa uko kwa daladala hivi. Hata pale unakuwa unafanya maombi ukuwe mfupi, lakini haitafanya nini? Haitawezekana kwa sababu umbo mtu anatoka nao ndani ya tumbo ya nani? Sasa umbo ya Yesu ndio watu waliita tabia ya Yesu. Umbo mtu anatoka nao ndani ya tumbo, lakini tabia mtu anaipata kisha kuzaliwa. Kama mimi sikujaa mtoto, hakuna mtoto yangu nimemzaa Kongo hata mmoja. Mtoto wangu wa kwanza nimemzaa Kenya, mtoto wangu wa pili nimemzaa Spain, mtoto wangu wa tatu nimemzaa South Africa, na mtoto wa nne nimemzaa Tanzania Arusha. Hawapendi wa Kongo. Kwa sababu tabia yao haifanani hata kile wa Kongo kufika pale kwetu. Wanaona usumbufu mtupu kabisa. Uko na nini? Mtu anapata tabia kutokana na mazingira analelewa. Lakini umbo, uende Marekani hata miaka 50 ukiwa mfupi utarudi utanenepa tu zaidi, kwa tena ukafupi kataongezeka. Sasa tukasema umbo ya Yesu kwa mimba yetu kupatikana ilihitaji baba yako na mama yako ukae chini. Lakini kwa mimba ya Yesu kupatikana, Roho Mtakatifu na Bikira. Kwa hiyo mimba ilitungwa ikiwa mimba takatifu takatifu. Yusufu alitaka kumkataa huyo mwanamke, lakini alikuwa mtu mzuri. Kama angekuwa mtu mbaya, sheria ilikuwa inasema, na ubaya ya sheria kwa sababu haikumdhamini mwanamke. Sheria ilikuwa inasema mwanaume na mwanamke mkizini, mwenyewe amezini si mwanaume, ni mwanamke amezini. Nakwambia sheria ilikuwa kitu hizi. Ilikuwa tuseme kama nachukia msichana fulani, nampatia pesa ya kila aina, naambia tukutane Serena Hotel au tukutane Hilton, na naambia wazee wa kanisa mkuje. Tunaingia naye kwa room, tunafanya kila shughuli, wanakuja kutushika. Na mimi na wale tunachukua mawe tunampiga huyu msichana ndio amezini. Sasa Yusufu alitaka kujitenga na Mariamu kwa siri, aliposikia kuna mimba anaogopa akieleza atapigwa mawe. Lakini malaika wa Mungu akamwambia hiyo kitu inatokana na Mungu. Mpaka vile Yesu alizaliwa, hakuna siku Yesu na hakuna siku Mariamu na Yusufu walifanya mapenzi akiwa mjamzito. Kwa hiyo hii mimba ilikuwa ikiwa takatifu. Alizaliwa akiwa mtakatifu. Na baada ya Yesu kuzaliwa, Miriamu alikuwa bikira. Akakuwa akiwa mtakatifu. Alikufa akiwa mtakatifu.
Atapaa mbinguni akiwa mtakatifu na atarudia duniani kuchukua watakatifu. Hiyo si tabia, ni umbo, nature ya mbinguni. Na neno mtakatifu inatokana na lugha ya Kigiriki inaitwa Kiyunani katos. Maana yake kwa Kiingereza separated by sin and consecrated to God, kutengwa na dhambi na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Mtu hawezi kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana kabla hajatengwa na dhambi. Ndio maisha yake hakufanya dhambi. Na tukishaokoka umbo yetu hii si tabia, umbo ya Ukristo. Na ndio Paulo yuko anatumia makanisa yote kwa watakatifu wa Korinto, watakatifu wa Galatia, watakatifu wa Efeso. Tukishazaliwa mara ya pili tu, umbo yetu tunatengwa na dhambi na tumewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Hawezi kuwa baraka wa kwa kazi ya Mungu kama maisha yako bado haijajitenga na dhambi. Kwanza maisha yako ijitenge na dhambi. Na ndio Biblia inasema, na kila alitaye jina la Bwana ajiepushe na maovu. Hii injili haipendwi kwa sasa. Injili ya sasa tunaita social gospel, injili ya kijamii, inaongelea mambo ya dunia. Gari yako inakuja, sema amina. Mchumba kutoka Marekani anakuja, sema amina. Unasikia wanashangilia, wanapiga makofi, wanainuka, haleluya. Lakini Yesu anasema itakufaidi nini upate kila kitu cha dunia na siku ya mwisho nafsi yako ipate kuangamia? Na kitu pekee yake inaangamiza nafsi ya mtu ni dhambi. Na dhambi haina sifa mbili. Inaweza kuwezekana mchungaji yako anakubembeleza kuambia juu ya dhambi. Dhambi ni dhambi. Inaweza kuwezekana wakuonesha haina madhara kiasi gani. Dhambi ni dhambi. Na kama unataka kuona mkono wa Mungu kwa maisha yako, maisha yako ijiepushe na dhambi. Sasa hilo si tabia. Sasa tukasema tabia ya kwanza ya Yesu, tulisoma Luka 4:16. Tabia ya kwanza ya Yesu, Yesu alikuwa anaenda kila siku kanisani. Na mpaka alipobaki kanisani, mama yake na baba yake wakimtafuta siku tatu. Na walipokuja kumpata hekaluni, wakamwambia, kwa nini umetutesa? Akawaambia, hamnijui, inanipasa kufanya mapenzi ya baba yangu aliye juu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu, mtu yote anaokoka, siku kuna ibada apatikane wapi? Kanisani. Sasa tukasema mara mingi hatukuje kanisani kwa sababu kanisa halifundishi, kanisa inahubiri, japo ni wapagani wanahitaji kuhubiriwa. Kanisa ya mwanzo ya Yerusalemu, Biblia inasema wanafunzi walikaa chini ya mafundisho, kusema chini ya mahubiri, chini ya mafundisho ya mitume. Mafundisho ndio inakomalisha, inaimarisha, inabadilisha. Na ndio nilikwambia mwalimu anapofundisha mapepo inatoka na adabu, kwa sababu unasikia kweli na kweli inaweka nini? Ni nadra sana niwekee watu mikono. Lakini nafundisha watu, naona mtu akuwa maskini ananunua gari. Nafundisha watu mtu akuwa anazaa, naona anazaa. Nafundisha mtu, nakumbuka mtu akuwa kizazi litoka katika kuzalisha makosa, kizazi litoka, tulikaisha tena kufundisha, naona kizazi narudia, anazaa watoto wengi. Biblia inasema mtasikia kweli na kweli itawaweka huru. Sasa tabia ya Yesu, kwa nini wanafunzi Yesu alikuwa anaenda kanisani? Leo hatufunzwi. Na kwa sababu hatufunzwi, kwa nini tukuje kanisani? Tunaona tunakuja kanisani wakati hatuna shughuli yoyote. Na ndio maana Jumapili makanisa yote yanafanya nini? Inajaa. Lakini katikati ya wiki kwa sababu watu wana shughuli, watu hawatafanya nini? Na kwa chache yao nakaribisha kwa wageni wa aina mbili. Jumapili wasaa wageni mara ya kwanza wasimame, wanasimama. Tunawakaribisha. Lakini sasa tunasababisha wageni wa aina ya pili. Wale wanakuja Jumapili ni wageni kwa nyumba ya Baba, huko nanielewa. Kwa sababu Jumapili pia kungekuwa kazi, hawangefanya nini? Hawangekuja. Tunawakaribisha pia. Lakini pia hawana makosa. Kwa sababu hawaambiwe wanaenda kufanya nini kanisani, na hawaambie watapata nini Kanisani. Mtu mjinga ndio nilikuambia anafanya, nakwambia kwa French tunasema on ne pose jamais l'acte sans intérêt. Siwezi kufanya tendo yoyote bila faida. Mtu mjinga. Na ndio maana watu wajinga wanaenda kijiweni kupiga story. Unajua utamu wa story iko nini? Unajua kwa nini watu wanakaa kwa story? Ina siri moja. Tukikutana naye tunapiga story. Si hatumuongelee yeye au hatumuongelee mimi, tunaongelea yeye, tunaongelea yeye. Sasa story ya kuongelea watu wengine imekalaka tamu sana. Lakini nikianza uniambie wewe tuambie doctor kae mzuri hivi, hatutakaa dakika 10 tunaachana. Sasa ndio mnaweza kukuta anakuwa kaje? Inakuwa kaje? Diamond akafanya nini? Sara akafanya nini? Masembe akafanya nini? Mayange akafanya nini? Ni story tamu tamu tamu, ni saa moja, masaa mbili, masaa tatu. Lakini tu ubaya hii story, mwisho ya siku utakuwa kugundua haileti hela. Unatoka pale hata shilingi 10 hauna. Na ndio sipendi story. Kwanza namba 1, sina rafiki in my life. Rafiki yangu ni mke wangu peke yake. Watu wengine tunakutana kwa sababu kama ni kazi ya Mungu tukutane kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kama kwa sababu fulani serikali tukutane. Sina rafiki na mke wangu ana rafiki. Rafiki yangu ni mke wangu. Kwa sababu kwa nini atakuwa rafiki yangu? Kwa sababu tunapiga story ya maisha yetu. Vile tutajiinua, vile tutajikwamua, vile tutaenda. Story ni kitu chafu. Na maskini ndio wanataka story. Lakini mtu anataka kuendelea, anataka kukutana na kila mtu aongelee juu ya maisha yake peke yake. Kwa sababu hii maisha yangu inanishinda. Sasa nina muda gani ya kwenda kuongelea maisha ya wengine? Kaya yangu peke yangu inanishinda. Sasa hiyo siku nzima, lisaa nzima, masaa mawili nitumie kwanza kwa unajua ndio fulani, unajua ndio fulani. Inanisaidia nini? Inanijenga nini? Inanipeleka mimi wapi? Story of upuuzi. Sasa mtu kwa maisha, mtu na akili timamu, nitakapotoka kwangu nakuwa na swali ya kwanza, naenda wapi? Na hii kila siku ukijizuia na kwambia itakupatia nidhamu sana na life yako itachange. Ujiulize swali ya kwanza, naenda wapi? Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili ujiulize, naenda kufanya nini? Swali ya tatu jiulize, kisha kufanya kile naenda kufanya nitapata nini? Sema swali ya kwanza, pata jibu, naenda kijiweni. Sawa. Swali ya pili, kufanya nini? Naenda kupiga story umbea. Swali ya tatu, kisha kufanya umbea nitapata? Hakuna jibu, nakaa kwangu. Ndio mtu na akili timamu. Na ndio mtu anataka kupanuka kwa akili. Sasa inapofika Jumapili, Dr. Frank anajiuliza, nataka kwenda wapi? Jibu napata, naenda kanisani. Lakini swali ya pili najiuliza, naenda kufanya nini kanisani? Nakwambia tunakuja kanisani, sije kanisani kumtia mchungaji moyo. Kwa sababu nikija kumtia mchungaji moyo, siku tutakosana, naacha.
Shetani.
Nakuja kanisani kwa sababu ya mambo tatu. Mvua inyeshe sinyeshe, nitakuja kanisani. Na sikuje kwa faida ya mtu mwingine yoyote, kwa faida yangu mwenyewe. Niwe na pesa nisiwe na pesa, nitaenda kanisani. Niwe mgonjwa nisiwe mgonjwa, nitaenda kanisani. Mambo yawe mazuri yawe mabaya, nitaenda kanisani. Na naenda kwa sababu ya mambo ngapi? Matatu peke yake. Na jibu ya mwisho najiuliza, nikishafanya haya mambo matatu nitapata? Na kama kuna kitu tutapata, afadhali nikae kwangu. Sikudanganya. Sije kanisani story. No, kuna faida. Kama hakuna faida sije. Kwa nini nipoteze wakati? Nikuwe kwa clinic, nitunze wanawake, nifunzishe watu, nishughulikie wamama, nipate hela. Sije kanisani kiupuuzi, sije kanisani kiujinga, sije kanisani kwamba ni mazoea. Hapana. Najua naenda wapi, kufanya nini na nitapata nini. Sasa tumesema tunakuja kanisani kwa sababu mambo tatu.
Sababu ya kwanza ndio tulianza, tulisema mwanamke Msamaria baada ya kugundua Yesu ni mtumishi wa Mungu akamwambia Bwana, katika kitabu ya Yohana 4:19 akamwambia Bwana, naona wewe ni nabii. Na akamwambia baba zetu sisi wa Samaria walituambia lazima tumwabudu Mungu wapi? Milimani. Lakini nyinyi Wayahudi mnasema tumwabudu Mungu wapi? Yerusalemu. Kwa sababu ya kwanza watu wanaenda kanisani wanaenda kumwabudu nani? Na ndio nilikwambia kosa ibada yoyote, hapana kukosa ibada ya praise and worship. Ukitoa milioni 1 mchungaji wenu atakuona wa maana, lakini mbinguni milioni 1 ni zero, kwa sababu pesa na dhahabu ni mali ya Mungu. Tuseme vile mko hapa, utokea hapo hotel ka kiwanja, sema natoa kiwanja yangu ndio tujengee kanisa pale. Hii kanisa itakuona wa maana mbinguni. Mbingu na nchi yote ni mali ya nani? Ya Mungu. Ni bure. Kitu peke yake mtu anapata, Mungu anapata kutoka kwa Mungu. Najua nikwambia Mungu atafute pesa, Mungu atafute magari, Mungu atafute wahubiri, Mungu atafute manabii, Mungu atafute waimbaji. Biblia inasema Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Kwa nini anawatafuta? Kwa sababu kitabu cha Ibrania inasema wakati tunaabudu Bwana, kuabudu kwetu unapanda katika kiti cha enzi kama chakula ya harufu ya manukato. Ndio mbingu wanakula, na wanapokula wanafurahi. Kisha wakishafurahi, unajua waishie kufurahi, wanashuka. Ndio Biblia inasema Mungu anashuka katika sifa na nini? Na maabudu. Na ndio nakwambia kanisa yote inaanza, kitu ya kwanza inahitaji kupambana, kwa sababu ibada ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ibada, praise and worship. Sehemu ya pili ibada, neno. Sehemu ya tatu ibada, sadaka walitakazo. Hiyo ndio sehemu ya ibada. Sasa kanisa hii kunapenda waone Mungu, waone ukubwa wa Mungu. Wanapambana kitu ya kwanza kwa kuhakikisha kitengo ya praise and worship. Kila kitu inakaa na nafasi yake. Kwa sababu kila kitu ikikaa nafasi yake, kila ibada tutakuwa nafanya, Mungu atafanya nini? Atashuka. Na elewa Mungu si mtalii. Kama vile wazungu wanashuka hapo wanakuja kutalii. Mungu akishuka, kama una kazi unapata kazi. Mungu akishuka, kama una mchumba unapata mchumba. Mungu akishuka, kama huduma yako imekataa inainuka. Sasa tunataka kila ibada tuone Mungu akifanya nini? Akishuka. Lakini kwa kumshusha Mungu mpaka tumwabudu Mungu. Na nikakwambia maana ya kuabudu ni mambo tatu. Uliona jana ni kusujudu. Nakwambia kwa njia yoyote usipigie mtu yoyote magoti. Kataa. Asikutenge na Mungu. Usipigie kitu chochote magoti. Asikutenge na Mungu. Meshaki, Shadraki na Abednego, mfalme Nebukadneza alipotengeneza sanamu ya dhahabu, ni sanamu tu. Lakini hata ametengeneza sanamu tayari ameita Mungu. Na akasema watu wote wapige magoti. Meshaki, Shadraki na Abednego wakasema hatutapiga. Walipokataa kupiga, mfalme sasa, kwa nini mnakataa kuabudu miungu yangu? Angalia, mwanzo ilikuwa ni sanamu, lakini inageuka kuwa nini? Lazima tumsujudie Mungu. Number 1, lazima tumtukuze Mungu. Ukasema number 2, kumshukuru Mungu. Haya mambo tatu natupatia inapatikana katika kitabu ya Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 11. Maana ya kuabudu ni kusujudu. Maana ya kuabudu ni kuinua ukubwa wa Mungu. Na maana ya kuabudu ni kumshukuru Mungu. Lakini sasa tukifanya hii mambo tatu, nisikilize, nipige na suti ya bei gani naanza kupiga magoti chini. Unaona inachafuka. Kama hakuna faida nakataa. Kwa nini tuichafuke itaniharibia? Unaona? Suti yangu ya milioni 1 nianze tu niingie tu chini pa naichafua. Ichafuke tu bure bila faida. No, sitakubali. Lazima nijue ninapopiga magoti, ninapomsifu sifu Mungu, hakuna kama wewe. Kwa lugha yetu inaitwa wimbo wa Misri, nani kama wewe? Wewe ndio kwa nini nimsifu sifu sifu tu yeye? Kwa nini nimshukuru shukuru yeye? Tunapata faida gani wakati tunaabudu? Zakaria 14 mstari wa 17. Tusome. Hapo ndio tunaanza.
Zakaria ni kitabu ya karibu ya kitabu ya mwisho ya Agano la Kale. Kitabu ya mwisho ya Agano la Kale ni Malaki, lakini ukimaliza Malaki ya pili ni Zakaria. Sasa sura ya 14 pia ndio sura ya mwisho kwa hiyo kitabu ya Zakaria, mlango wake wa 17. Tuone tukimwabudu Mungu nini tunapata. Kama umepata sema amina. Kama hujapata sema haleluya. Jamani, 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 mkinirudishia mabibilia yangu ni dhambi. Sasa siwaone. Yesu. Wewe binti sogea hapa. Sogea. Binti, ni binti ya? Sijue nini anafanya. Simama. Simama. Sijue nini anafanya. Najua anaweza kuwa na pesa mingi huyo mtoto. Sijue kama anasoma. Sijue kama anatumika.
Ni dokta huyo, Daktari Mektius.
Ha? Wow. Huyo anaweza kuwa atakuwa na pesa mingi, anaweza kusimama na kazi ya Mungu zaidi. Lakini kesho tukiwa na nafasi, nikija mapema, anastahili ushauri. Sikujua. Umewahi kuniambia kazi ya mtoto? Najua tumeongea hata juu ya watoto wako. Tumeongea juu ya watoto wako. Tumeongea juu ya watoto wako. Katibu, tumeongea juu ya watoto. Tumewahi kuongea na wewe? I see something different.
Yeye ni mwalimu wa watoto.
Sijui, lakini Mungu anajua. Sasa anahitaji kufunzwa mambo tano kwa mtu kuwa tajiri. Biblia inasema tukuwe matajiri katika Bwana.
Amen.
Sasa kesho nikipata nafasi, nikija mapema, tutaongea hapa, tutakwambia mambo tano, na utakuwa msaada sana, na Bwana atakushangaza na kukuinua kwa maisha yako. Enda kwa kazi yako.
Amen.
Na hiyo si unabii, hiyo si unabii, ni neno ya maarifa. Nabii ana karama nne: ana neno ya maarifa, neno ya hekima, neno ya utambuzi wa roho na neno ya kutafsiri lugha. Ndio nabii. Manabii ni wachache, isipokuwa watu wana karama ya neno ya maarifa, inaona mambo, ni wengi. Yesu. Usije kuanza kunifuata uniambie na mimi maisha yangu unafeli. Karama, unisikilize. Karama ni kitu inatumika kwa muda muda. Najua kuko vitu mingi ujinga. Hata lugha si huduma, ni karama. Haihitaji kuongelewa kila wakati.
Yeah.
Oh, yes. Zakaria 14 mstari wa 17. Soma haraka.
Zekaria 14 mstari wa 17, neno la Kristo linasema tena itakuwa
Yes. Tena itakuwa, tulisema neno ya Mungu ni Mungu na mfalme akili watu wote wanasimama.
Mama umesahau.
Ni makosa neno ya Mungu inasoma watu wakiwa chini, ni kudharau Mungu.
Umesahau.
hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote waliokuja kupigana na Yerusalemu atakwea mwaka baada ya mwaka.
Hapo inanenda ndani ndo ukubwa.
Soma vizuri. Soma.
17. Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yeyote wa jamaa zote zilizomo duniani asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao.
Wa kila kabila. Wa kila kabila. Jerusalem. Kufanya nini? Mfalme. Nini haitanyesha?
Kwao mvua.
Nini haitanyesha? Wakati. Nilikwambia hii andiko ni Agano la Kale. Na nakwambia kanisa leo ya Agano Jipya, lakini mara mingi inaishi kiagano la Kale.
Katika Agano la Kale kulikuwa sehemu mbili ya kuabudu Mungu. Kulikuwa sehemu tatu. Na hii sehemu yote tatu ilikuwa muabudu Mungu kutokana na kitabu ya sheria ile Mungu alimpatia Musa ikiwa na sheria 613. Lakini hii madhehebu kila wao walikuwa na vile wanaelewa maandiko ya sheria wakagawanyika. Dhehebu ya kwanza ilikuwa dhehebu ya Mafarisayo. Dhehebu ya pili ilikuwa dhehebu ya Masadukayo. Na dhehebu ya tatu dini ya Wayahudi. Na utofauti ilikuwa kidogo kidogo tu, kama vile makanisa ya kiroho ina utofauti tofauti. Kama Wafarisayo waliamini malaika na waliamini ufufuo. Masadukayo hawakuamini malaika, hawakuamini ufufuo. Lakini hii madhehebu yote tatu ilikuwa tuna sehemu ngapi? Mbili ya kuabudia. Sehemu ya kwanza ya kuabudia ilikuwa inaitwa hekalu. Na kuwa na hekalu, sifa ya kuwa na hekalu ilihitaji kitu moja. Lazima kuwe sanduku ya agano ya nani? Ya Mungu. Na hiyo sanduku ya agano ya Mungu ilikuwa inamwakilisha nani? Mungu. Mahali kulikuwa sanduku ya agano ya Mungu ni kama hiyo nyumba ilikuwa na nani? Na Mungu. Na ndio maana Jerusalem ina jina ngapi? Mbili. Jina ya kwanza inaitwa Jerusalem, maana kwa Kiswahili mji wake. Lakini kwa sababu sanduku ya agano ya Mungu ilikuwa kukaa Jerusalem, wakaipatia jina ya pili katika kitabu Ezekiel 48:35. Biblia inasema kuanzia hiyo siku, kwa sababu hiyo tu siku sanduku ya agano ya Mungu ilikuwa kwa hiyo mji, wakasema kuanzia hiyo siku hiyo mji itaitwa Jehova Shama, Mungu yuko hapo, kwa sababu ni address ya Mungu. Sasa na ndio maana watu walikwenda Jerusalem kwa sababu sanduku ya agano ya Mungu iko pale, ndio ilikuwa address ya Mungu. Lakini nje ya Jerusalem, unisikilize vizuri, kulikuwa sehemu mingi, miji mingi walijenga majengo ya kuabudu, lakini haingeitwa hekalu kwa sababu haina nini? Sanduku ya agano. Sanduku ya agano ni moja peke yake. Sasa walikuwa naita hizi sehemu zingine zote, hata ndio tulisoma Luka 4:16. Yesu akaenda Nazareti, mahali alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia wapi? Sinagogi. Sinagogi ni nyumba ya Mungu, yenyewe wanaabudu Mungu, lakini hakuna sanduku ya nani? Ya agano. Kwa hiyo haina Mungu, ni nyumba ya Mungu isiyokuwa na nani? Na Mungu. Na nakwambia sinagogi ni lugha ya Kigiriki, Kiyunani. Kwa Kiswahili maana yake msikiti. Kwa hiyo msikiti ni nyumba ya Mungu isiyokuwa na Mungu. Msikane si nyumba ya Mungu, ni nyumba ya, lakini kwa bahati mbaya haiko Bwana. Sasa unisikilize. Sasa hawa Waisraeli wote mwaka mzima kuna wale walikuwa wanaingia kwa nyumba ya Mungu isiyo na nani, lakini wanataka maisha yao ifanye nini? Ifanikiwe. Ndoa yao ifanye nini? Iende vizuri. Biashara yao ifanye nini? Ibarikiwe. Kila kitu yao isonge mbele. Sasa walilazimika wapande mara tatu kila siku kwa mwaka, wende hekaluni mahali kuna sanduku ya nani? Ya nyumba ya Mungu inyeko na nani? Na Mungu. Ndio walikuwa wanatoka hata manchi ya kigeni, na ndio nakuta siku ya Pentekoste walitoka manchi ya kigeni kwa sababu wanakuja kwa nyumba ya Mungu inyeko na nani? Mungu. Wanaachana na nyumba ya Mungu isiyo na nani?
Angalia, naenda kuongea na simu.
Sasa Biblia inasema wakati wa Zakaria watu walianza kupuuza kupanda Jerusalem. Na lengo kubwa ya kupanda Jerusalem, kando watabarikiwa watainuliwa, walikuwa wanapanda kwa lengo moja, kwenda kumwabudu nani? Mungu. Haijalishi ni waziri. Na ndio Daudi alisema nilifurahia tu wakati waliniambia nende kwa nyumba ya nani? Ya Bwana. Kwa hivyo alikuwa na Daudi mfalme alikuwa anaenda kumwabudu nani? Mungu. Uwe waziri, uwe mkurugenzi, uwe bishop. Na nakwambia hii pepo sisi kizazi kipya tunahitaji kukataa. Kataa kuwa kwa kanisa yenyewe mchungaji aabudi yake anakuwa kwa ofisi. Huyo mchungaji ni mchungaji Mungu.
Rudia tena
Hapana kuwa kwa kanisa yenyewe viongozi wa kanisa, watumishi wa kanisa hawaabudu yake nani?
Mungu.
Wao wako kwa ofisi, wanaacha washirika wafanye nini?
Wow.
Wao ni nani? Ni miungu. Kama Daudi alikuwa anaacha ofisi, kama wakina Solomon walikuwa wanaacha ofisi, kama mawaziri wote walikuwa, Makuhani tena ndio usiseme, wote wanatetemeka kwenda kumwabudu. Ndio Biblia inasema wakati wa Zakaria watu walianza kuacha, wanapuuza kwenda kumwabudu nani? Mungu. Ndio Mungu akaona. Akasema ndio tena itakuwa watu wa taifa yote wa kila kabila na kila lugha, kama hawatapanda kukwea, ni Kiswahili ya Tanzania nzuri, kama hawatakwea kupanda kwenda kumwabudu Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mvua haitanyesha kwao. Mvua ni kusema nini? Ni baraka. Ukiota unanyeshewa na mvua, Mungu anakuambia anakwenda kukubariki. Sasa kusudi mtu abarikiwe, njia simple ni mtu amwabudu nani? Kusudi mtu afunguliwe, njia simple ni mtu amwabudu nani? Acha nikuoneshe, acha na nikwambia kuna aina 18 ya maombi. Acha umekemea mapepo imeshindikana, umepanda milimani, umerudia na kwanza kule kwa mapori kule ndio mnaongeza mapepo mengine. Kwa sababu kwa Biblia hakuna mahali inatuonesha sema twende kufanya maombi kwa mapori. Biblia inasema tukiwa na shida twende nayo kanisani.
Amen.
Hii story ya kupanda milimani sijue